Wakalete karo, umekosea.
Mhm.
Kwa hivyo unapo angazia maneno haya, mwambie tu nimewaomba waende nyumbani wakalete karo, ama nimeagiza chai, si
Mhm. Naam.
Naam.
nimeitisha chai kwenye mkahawa.
Nimeitisha. Naam.
Unapoangazia itisha ni hali ya hali ni mnyambuliko wa vitenzi katika hali ya kutendesha, kusababisha kitu kikafanyike.
Kutendesha.
Kwa hivyo unaposema niliitisha ama nimeitisha, ulipoita chai iliitika?
Naam.
Haikuitika. Kwa hivyo sema agiza ama naomba unisaidie.
Niliagiza.
Mhm.
Na mwalimu.
Naam. Kuna vile vile hapo katika karo kwamba nimeitisha karo ama nimetumanisha.
Naam.
Kuna wale ambao husema kwamba mtoto amefukuzwa.
Aha.
Si vilivyo ukisema amefukuzwa.
Naam.
Kufukuzwa ina maana ya kwamba kuna labda mwalimu alikuwa na mjeledi, alikuwa na bakora, rungu, akimukimbiza kutoka nyuma.
Ya rungu. Naam.
Hivi ndio maana kufukuza, lakini kule ni kutumwa tu, ametumwa nyumbani.
Aha. Naam. Vizuri.
Naam.
Neno jingine ambalo tena kidogo ukanganya, wakati tunapopiga dua ama maombi, utapata watu wengi wanasema tufunge macho tuombe.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kitu unachokifunga unakitia kwa ama unakitia unakifunga kwa mishipi kwenye gunia, lakini
Labda kwenye gunia na ukafunga ukitumia ukanda, ukitumia ukanda ama
Natumia kamba.
ya kama lakini kitendo hicho hatusemi funga, bali tunasema fumba.
kamba.
Mhm.
Naam.
Tuyafumbe macho tuombe, fumba macho tuombe na si funga.
Mhm.
Na ni fumba na kule kufungua. Sasa wasema sasa kufungua ni kufumbua.
Fumbua.
Kwa hivyo ni fumba na kufumbua.
Naam, naam.
Aha.
Aha. Tuna neno jingine mwalimu, gwara.
Naam.
Naam, gwara, paka amenigwara ni kosa. Utasema paka ameniparuza.
Naam.
Naam, kwa hivyo kwa gwara na maana mengine tofauti.
Tofauti.
Naam.
Kuna wale wanasema gwara na wengine wanasema kwara, kwamba amenikwara ama amenikwaruza ni sawa.
Aha. Naam, naam. Kwaruza pia ni sawa, lakini gwara tu ndiyo sisa ya kitenzi. Kwa hivyo tutasema kwaruza iko sawa, ama paruza inakubalika, lakini unapoangazia gwara umekosea.
Naam. Ruza.
Mhm.
Naam.
Asante. Guru, tuelekee upande wako.
Naam.
Pembea ya maisha.
Tukielekea pembea ya maisha,
Mhm.
kabla tufike pale, na mimi unajua ufasaha wa lugha ni kugonga visogo.
Mhm.
Naam.
Visogo ndivyo tunavigonga kwa vipingo vya lugha.
Mhm. Na sio kwa nyundo.
Si kwa nyundo wala maleti, ni vipingo vya lugha.
Mhm.
Kuna wale wanasema kwamba ajali imetendeka.
Mhm.
Ajali, kuna ajali wanasema ajali imetendeka, ajali mbaya.
Aha.
Hakuna ajali mbaya na ajali nzuri, zote ni ajali.
Nzuri. Ni ajali tu.
Ajali mbaya imetokea, ya kisiwa watu 20 wameaga dunia. Kwa hivyo usiseme ajali mbaya, hadi wengine wanaongezea ajali mbaya zaidi.
Aha. Mhm. Zaidi.
Kwa hivyo hakuna ajali mbaya na ajali nzuri.
Aha.
Tukiwa papo hapo kwamba watu 10 wameweza kufa, watu 10 wameweza kufa ni makosa, kwa sababu weza ni kwamba uliweka juhudi ndiposa ufanikiwe.
Mhm. Naam.
Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuweka juhudi
Mhm.
Mhm.
za kufariki. Kwa
Mhm.
Naam.
hivyo ile kuweka kwamba wameweza kufariki, weza ni kufanya juhudi. Kwa hivyo hawatafanya juhudi, ni ajali tu ambayo imetendeka.
Mhm. Naam.
Na nikimalizia, ni mengi lakini wacha nimalizie kwa wale ambao wanasema kwamba nimeoga maji moto,
Mhm.
Mhm.
nimeoga maji moto. Kumbuka ya kwamba maji moto ni aina ya siafu wekundu ambao wanauma sana.
Mhm.
Kwa hivyo ukisema umeoga maji moto, ina maana umeoga wale siafu.
Naam.
Yafaa useme ni maji ya moto,
Naam.
Naam.
maji ya moto.
Aha.
Ingawaji binadamu huwezi kuoga maji ya moto.
Mhm.
Naam.
Kuku ndiye tunajua yanyonyolewa na maji ya moto.
Moto.
Unafaa useme ni maji vuguvugu ama maji fuvutende,
Mhm. Naam.
Aha.
yani ukipenda uongo.
Safi kabisa.
Naam.
Na pale kwa mwalimu kwa ajali, Wanahabari wetu wengi tena kidogo hutuganganya.
Naam.
Utapata unapoangazia idadi, kuna idadi inayojiita tasa ambayo haichukui viambishi ngeli.
Naam.
Kwa mfano, labda watu wamehusika katika ajali.
Naam.
Idadi, tuna nambari 6, 7 na 9. Kwa hivyo hatusemi watu wa